Asante sana. Mimi naitwa Musa Mangula, ni afisa habari wa Tanzania Chess Association. Kwa kweli kwanza mashindano yamefana, tumefurahi kwa waliohudhuria. Tungependa kuwa na watu wengi zaidi, lakini tulikuwa na wachezaji upande wa kiume 20 na upande wa kike walikuwa 15. Kwa kweli tumefurahi sana, hasa wanawake angalau wameitika wito wa kucheza chess kuliko mwaka jana. Lakini mashindano yenyewe yalikuwa ni kumpata bingwa wa chess Tanzania nzima, na kwa wale ambao wamecheza, bingwa wetu tumempata ambaye ni Kara Lewis. Yeye ndio amechukua kikombe pamoja na kitita cha fedha, akifuatiwa na Kilasa Masembano ambaye pia amepata kombe na pesa.
Sawa. Kwa ujumla waliopatikana wanakwenda kushiriki mashindano yapi makubwa zaidi?
Kwa sasa tunachukulia kwamba ni mashindano tu ya ndani, kwa maana ya kupata bingwa ambaye ni Mtanzania anayeweza kucheza chess vizuri kuliko wengine wote. Kwa mwaka huu kama nilivyosema ni Kara Lewis.
Shukrani sana. Chochote cha kuwaambia wachezaji wa wananchi juu ya chess? Karibu.
Yes, kwa sababu kulikuwa na upande wa kike ambaye ni ladies section, mshindi ni Mahi Shah ambaye pia amefanya vizuri sana, lakini kulikuwa na wakike wengine ambao walishiriki, ambaye wa pili kwa wanawake alikuwa ni Lisa Joseph, mwingine ni Anahi Shah na au ni watatu. Lakini pia tulipata washiriki kutoka Arusha ambao wamekuja, wamejiorganize vizuri na hao wameshiriki, na pia katika kundi hilo tumeweza kupata upcoming, tunasema upcoming au kijana ambaye ameonyesha jitihada, naye alikuwa ni Elkelesia Mushi ambaye amepata pia tuzo kwa kuwa upcoming mzuri kuliko wengine wote.
Hello, kwa majina naitwa Elislivian Kishini Mushi, nimetoka Arusha. Pia nafurahi kwamba nimeshinda mchezo na nimeshiriki mchezo na nikaushinda. Pia ninafurahi, namshukuru kwa Madam Isabella alituleta mpaka huku, maana tulikuwa tujui kwamba kuna mashindano. Kwa alivyotuleta na nimefanya michezo, nimefurahi sana kwa sababu nimeshinda na nikapewa hii hapa kombe.
Kwa ujumla mchezo wa chess unauzungumziaje?
Chess ni kama somo kwangu mimi na ninaona kama ni somo la darasani na huwa hunisaidia darasani, na kwa chess mimi kwangu ni somo darasani. Asante.
Sawa. Waambie chochote wengine vijana, watoto juu ya mchezo wa chess ambao bado hawajafanikiwa kucheza mchezo huu, nini ambao unawaambia?
Kwa wengine mimi naambia tu wajitahidi, waongeze juhudi zao. Pia hapa mimi nimejitahidi, lakini ninamshukuru Mungu nimefanikiwa kupata kombe pia, na wao pia waongeze jitihada ili nao pia wapate mafanikio.
Mahisha, nimeshinda Tanzania National Chess Championships kwenye section ya wanawake. Nimefurahi nimeshinda na nataka wanawake nyingine akuja kucheza kwa sababu chess ni kitu ni nzuri sana kwa yote. Nataka ku improve game yangu, nataka kucheza nchi nyingine na Ndio.
Chochote kuwaambia wanawake juu ya chess?
Chess ni nzuri sana kwa kitu yote, na kwa Tanzania tunataka wanawake nyingine kuja kucheza.
Mi naitwa Coach Kara Lewis, nimeweza kushinda nafasi ya kwanza and mashindano yalikuwa magumu. Kwanza siku ya kwanza nilishinda mechi mbili nikapoteza ya mwisho, lakini nimepambana zilizobaki zote ikabidi nizishinde ndo niweze kuwa mshindi.
Siri ya ushindi ni nini?
Yeah?
Labda siri ya ushindi ni nini?
Siri ya ushindi ni mazoezi na kuendelea kupambana, sababu nimetafuta sana ushindi lakini ni vigumu kupata, lakini nilivyoendelea kucheza, kufanya mazoezi ndio nikaupata.
Ni mara ya kwanza au?
Ni mara ya kwanza kuchukua ushindi wa Tanzania.
Na ulishinda kwa pointi ngapi? Labda tunataka tufahamu.
Tumecheza mechi 9, nimeshinda kwa point 7.5. Nimepoteza mechi moja, nimetoa suluhu moja.
Kwa sasa hivi wewe ndio bingwa wa Tanzania, unawaahidi nini sasa Watanzania kuelekea katika mashindano ya kimataifa?
Cha kuahidi ni kwamba nimeshauonja ushindi na nimejua nimepataje huu ushindi. Kwanza ni kwa sababu nimefanya mazoezi, so itabidi tu niendelee kufanya mazoezi ili niweze kushinda tena.
Wito wako kwa wadau wa chess ni upi kama wewe bingwa wa Tanzania kwa sasa hivi?
Wito wangu tu ni kuambia watu kuingiza chess kwa vijana, sababu bila vijana tutajikuta sisi watu wazima tu ndo, lakini tukiwa na vijana sisi watu wazima tukiondoka, wale vijana watakuja kurithi mchezo wa chess. Yes. Wito wangu tu ni uendeleze chess ndani ya vijana.
Kwa majina ninaitwa Isabella Mwampamba, mkurugenzi wa shule ya Upendo Friends. Sisi Upendo Friends kwanza ni zaidi ya shule, tunapatikana jijini Arusha. Tulikuwa Dar es Salaam takriban kwa siku 3 kushiriki mashindano ya kitaifa ya mchezo wa chess. Shuleni kwetu Upendo Friends, chess ni sehemu ya somo kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo tumefanikiwa kuja na washiriki hawa watano watoto, lakini pia na mimi na mwalimu tumeweza kucheza katika ile category ya women. Mchezo huu wa chess tumeweza kutambulisha kuanzia mwaka jana na tumeona ukiwasaidia sana watoto katika kufanya maamuzi kwanza wanapokuwa darasani katika masomo hasa wakati wa mitihani, lakini utulivu na kuwa creative na kuwa watu wa utulivu darasani wanaweza, kwa sababu mchezo unataka utulie uweze kufikiri kwa ukubwa. Kwa niko hapa nikihimiza sana Watanzania mbalimbali hasa watu wenye mashule kuweza kuweka huu mchezo watoto waweze kucheza ili iweze kuwasaidia zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana chama cha Chess Tanzania kwa kuandaa mashindano na watoto wetu wawili wameweza kushinda watatu, kwa maana Alice amepata kombe na kama mchezaji junior pamoja na Mboni na ameweza kushika nafasi ya 10 kwa ya 9. Sio mashindano madogo haya, ni mashindano ya kitaifa, lakini hawa watoto wameweza kufanya vizuri na wameweza kuonyesha ushindani kwa sababu walikuwa wanacheza na wachezaji wa timu ya taifa ya chess. Kwa hiyo sio kitu kidogo kwa kweli. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, tunamshukuru Mungu sana. Asante sana.